Yeah, nafasi nyingine tena tumekutana na mtu ambaye ni anafuatilia mziki, lakini pia ameniambia kabla sijawasha kamera kwamba anafuatilia sana gospel. Of course atatutajia pia watu wa gospel wakali ambao yeye anawakubali, hata wawili tu wanatosha. Nataka tuanzie kwenye gospel ambako yeye amepahitaji kwamba ni sehemu yake nzuri sana ambayo yeye anapenda kusikiliza nyimbo. Brother, habari?
Saa vipi hali kaka?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusuf Chuji.
Yusufu Chudi.
Yeah.
Hivi Proclaimant na Goodluck Gozbert, lakini pia kuna Joel Lwaga. Yupi ambaye unamkubali sana na unapenda kusikiza ngoma zake?
Huwa nampenda sana Joel Lwaga.
Joel Lwaga.
Yeah.
Kwa nini? Kwa nini Joel Lwaga?
Kwa sababu ni msanii na ni mwalimu pia.
Okay.
Yeah.
Kipi special kutoka kwa Joel Lwaga ambacho amewazidi Proclaimant wakina Goodluck Gozbert?
Sio kwamba nawazidi sana.
Ndio.
Lakini sasa yani mapenzi yangu au moyo wangu nikisikilizaga ngoma zake huwa na enjoy sana.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa kidunia dunia tuna wasanii wawili, tuna Rayvanny lakini pia tuna Harmonize. Hawa pengine unaweza sio umewapa time ya kuwasikiliza sana, lakini naamini majina utakuwa umeyafahamu, umekutana nao hata kwenye mabango makubwa, kwenye maredio wanapigwa. Kwa haraka haraka data zako ambazo umeshawahi kuzisikiliza, ni msanii gani ambaye umeona huyu jamaa anasikika sana au anapigwa sana?
Kwa Tanzania naona Harmonize yuko vizuri sana.
Harmonize.
Yeah.
Okay, kitu gani ambacho katika data zako zimefanya mpaka uthibitishe kwamba Harmonize ni mkali?
Ni kwa sababu ya back to back, alafu Rayvanny anaonekana kama ametulia kidogo, anaachia ngoma kwa yeah.
Kwa mara moja moja sana.
Ila Harmonize back to back na ni mtu wa matukio, mtu wa kwenda na matukio, yeah.
Okay.
Kwa mfano kama hii siku ya Mwananchi ilikuwa kuna ngoma aliachia ambayo ili trend sana. Alafu akai remix tena na ina trend bado mtaani.
Naenda vizuri kabisa.
Yeah.
Hivi unafuatilia mpira pia?
Mpira kidogo sio sana. Nasikilizaga matokeo.
Naamini katika Simba na Yanga hizi mbili ni kuna timu moja ambayo pia unaikubali.
Yeah. Yeah.
Kati ya Simba na Yanga wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba lakini sio Simba lialia.
Okay.
Yeah.
Simba ile ambayo ilipita ilikuwa ni Simba ambayo haifanyi vizuri by the way. Lakini kwa sasa hivi naona matokeo yamekuwa ni back to back, nini magoli mengi sana. Unaionaje Simba hii?
Simba hii kwa sasa iko vizuri lakini bado ndo tupo katika kujitafuta, tusijiaminishe sana. Yeah.
Neno moja kwa Ahmed Ally, huyu ndio semaji ambalo watu wanalipenda sana wa Simba.
Asa hata sijui nimwambie nini. Yeah, ila endelee tu kupiga kazi.
Oh.
Yeah, kama A Digital.
Sawa sawa, hey, Digital.
Yeah. Yeah.
Bwana, tumepata detail kadhaa kutoka kwa Braz hapa, amekuambia shabiki wa Simba lakini sio lialia. Namkubali Joel Lwaga, lakini pia Harmonize amemtaja kama ni moja kati ya wasanii ambao katika data zake amekutana naye au amemwona amepigwa sana katika sehemu mbalimbali. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii? Ni msanii gani ambaye unamsikiza sana kwenye simu yako kuliko msanii mwingine kati ya Rayvanny na Harmonize? Unaweza pia uka drop comment hapo chini. Hii ni Digital, tunaendelea kukusanya takwimu mpaka sasa hivi kwa Harmonize tumempata mtu wa kwanza, wawili ambao tumewapata wote wamefunga kwa Rayvanny Vanny Boy. Tunaendelea kuzihesabu hatua mbili tatu. Behind the camera anaitwa Ima Mipawa. Chao.